Yote yaliyokuwa yanaonekana ni kikwazo uyatoe. Namwambia Yesu, nimekuja sasa mbele zako, naomba kutana na maisha yangu. Sasa Yesu kwa sababu anamwambia kutana na maisha yako, yeye anayekuona kutoka sirini anajua mapungufu yako ni yapi, anajua ni kitu gani. So ona, kazi ni moja, ni kuamini kwamba Yesu ameniona. Nilipokuwa najiandaa kuja kwenye ibada, Yesu amefanyaje? Ameniona. Baada ya kuniona sasa, najua atanitendea, najua kuna kitu atafanya maishani mwangu, najua kuna namna atanibadilisha, najua kuna namna ataniinua, najua kuna namna atatengeneza jambo kwenye maisha yangu. So wewe kazi yako ni moja tu, kumgangania kwamba Yesu, nimekuja, mimi ni kiumbe, mbele zako, nimeumbwa kwa mfano wako. Wewe ndio najua mapito yangu, wewe ndio najua moyo wangu, wewe ndio najua nilivyo. Naomba niguswe pendavyo, nipe kile ninachohitaji ndani ya moyo wangu. So Yesu kwa sababu anaona moyo wako una uhitaji, Yesu anakutendea na unapata kile unachofanyaje, unachohitaji. So unapofika mbele za Mungu, yani ni fursa nzuri sana kumwambia Yesu, nimekuja. Nimekuja kukutana na wewe, naomba nitengeneze, nifanye kuwa mtu, nifanye kuwa mtu atayefanya mambo yatayokupa utukufu. Sasa kwa sababu naombea akufanye huo mtu utayofanya mambo yatayompa utukufu, atakutendea kwa sababu anajua unachoenda kufanya kitampa utukufu yeye. Lakini kama unaomba kwa ajili ya show off, yani wa kujionesha, ni vigumu kutendewa, kwa sababu utukufu wake atapata wapi? Kila kitu unachofanya ni kwa ajili ya kumpa utukufu yeye, kwamba Mungu wangu, nimekuja mbele zako, naomba nitendee, maisha yangu uyabadilishe, jambo jipya litendeke ndani ya maisha yangu, nalo likupe utukufu wewe. Yesu, naomba nizilika ndani yangu, watu waone jambo jipya ndani yangu litalokupa utukufu. Sasa kwa sababu naomba hivyo, Mungu lazima kutane na wewe na kupe jambo litalofanyaje. Lakini kama kutoka kwenye ibada unarudi kwenye vitu vyako vya zamani, kama ulikuwa mwizi unarudi kuiba. Haleluya. Kama sio mwaminifu unarudi kutokuwa mwaminifu. Kama kutoeleweka unarudi kwa kutoeleweka. Sasa unakuta unakuja unapoteza kile Mungu yangekutendea, yangetaka usogee, yangetaka uende kwenye kiwango kingine, unakuta maisha yako yamefungwa. Kwa sababu adui mwenyewe anajua kwamba kuna vitu vinatakiwa vifanyike kwenye maisha yako, anajua. Kuna wengine mlipokuwa mnakuja kwenye ibada ya leo, mlipokuwa mnakuja ibada hii, mlipokuwa nakuja, mlipoamka pale kitandani au mlipoamka mlipokuwa au kwenye kiti, mnakuja kwenye ibada, uponyaji wenu ulianza kufanyika pale pale. So unafika kanisani tayari umeshafanyaje? Umeshapona, kwa sababu umekuja kwa imani kwamba naenda mbele za Mungu, Mungu anaenda kufanyaje? Kuniponya. So kama unapokuja na imani kwamba Yesu anaenda kuniponya, lazima Yesu akutane na wewe afanyeje? Akuponye, na maisha yako yafanyaje? Yakae vizuri. Lakini kama unakuja tu unasema, nimesikia kanisa, acha niende tu niangalie. Unajua kuna mwingine anasema nimeona kanisa, nini nifanyeje? Niangalie. Sasa utaangalia, ukumaliza unaondoka. Picha inabaki kwenye macho yako kwamba ni ulienda wapi? Kanisani. Nilienda kanisani, kuna kipindi nilienda kanisani. Picha inaendelea kutembea kwenye kichwa chako, nilienda wapi? Kanisani. Lakini kama ukija na lengo moja, nimeenda nyumbani mwa Bwana, Nataka Yesu aniguse, maisha yangu yabadilishe. Yesu atakugusa na atakubadilisha. Unafika nyumbani, wewe ni mtu wa tofauti. Kila unachogusa unaona kinaenda. Kila unachotafuta unaona kinafanyaje? So ndicho kinachoenda kutokea siku ya leo. Unatoka kwenye ibada ya leo, unaenda unafanikiwa kwa jina la Yesu. Vile vilikuwa inaonekana ni vigumu, utakutana na wepesi tu. So unaanza kusogea, unaona mambo yako yananyoka, unaona mambo yako yanakaa kwenye mstari. Najiuliza, mbona nimepambana muda mrefu? Sikujua kwamba hivi ingekuwa ni nyepesi. Hili jambo lingekuwa nyepesi namna hii kweli?